Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, karibu katika Crea Habari. Mimi ni Esther Mandela. Basi la kampuni ya Osaka linalofanya safari zake kutoka Dar es Salaam hadi Musoma leo limeshindwa kufanya hivyo baada ya kuharibika katika eneo la Tanita Kibaha mkoani Pwani. Wakiongea na Kreal Online TV, abiria wa basi hilo ambao wameonekana kutotendewa haki na uongozi wa mabasi na uongozi wa kampuni hiyo ya Osaka wamesema kuwa safari yao imekuwa ya shida kutoka walipofika katika kituo cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam, ambapo wengi wao wakiwa ni akina mama, watoto na hata wazee, mpaka kufikia muda wa saa 9 alasiri hawakuwa wamepata vipoza njaa. Tupate taarifa zaidi.
Ni katika maeneo haya ya Tanita ambapo basi la Osaka kama unavyoweza kuliona kwa nyuma kidogo, na abiria wakiwa wamejaa eneo hili wakidai kwamba gari limeharibika, na ni kutoka asubuhi ya saa 11 wako stendi mpaka sasa hivi, hii ikiwa ni gari ya pili. Tunapata maoni gari ya tatu kubadilishiwa, huku konda akidai kwamba ni gari ya pili, lakini hawa wenyewe wanadai kwamba ni gari ya tatu. Kwa hiyo tunaongea na kupata maoni mawili matatu kutoka kwa hawa abiria, alafu tutamfuata mhusika ambaye ni dereva wa gari hili atueleze kwamba tatizo ni nini mpaka sasa abiria wako eneo hili. Habari mama?
Habari nzuri, ni kama unavyoiona.
Poleni na safari.
Asante.
Vipi, labda nini kimetokea?
Kilichotokea sisi kwa hapa abiria wote kwa pamoja, sisi ni wanawake, alafu pia tuna watoto tunanyonyesha, alafu sisi hatuna sehemu ya kwenda nyuma wala tunataka kwenda mbele. Ndio Nasafiri kwenda Mwanza.
Unasafiri kwenda wapi? Gari limeharibika toka saa ngapi?
Gari limeharibika tangia asubuhi walipokuwa wana research kule kuna nanili kwenye Ubungo kule, ndo wamelikataza lisiende, wenyewe wakang'ang'ania likaenda.
Hii ni gari ya ngapi?
Hii ni gari ya tatu.
Gari ya tatu. Ya kwanza iliharibikia wapi?
Ya kwanza imeharibikia pale pale stendi.
Ya pili?
Ya pili ndio imekuja kuharibikia nanili Mbezi.
Ya tatu ndio
Ya tatu ndio hii hapa.
Uongozi wasemaje, labda mnaambiwaje?
Sisi tumeachwa hapa, tumeambiwa kwamba ngoja wafanye nini, wafanye utaratibu wa kuleta basi lingine, lakini sisi hatutaki Osaka.
Tunataka kampuni.
Tunataka kampuni nyingine tofauti na Osaka.
Poleni na uchovu.
Asante, tunashukuru.
Kwa hiyo nini maoni yenu?
Sisi maoni yetu tunataka kwenda mbele na sio kurudishwa nyuma, na chakula watupe chakula, sisi watoto wetu wana njaa vile vile, alafu sisi tunanyonyesha na mama tunateseka njiani.
Hamuoni kwamba muda umeenda sana, msubirie mwanze tena safari kesho?
Hatuwezi kusubiria kesho kwa sababu hii wameifanya makusudi.
Kaka, habari yako?
Salama dada.
Habari ya safari?
Mbaya sana.
Mbaya sana. Kivipi?
Kivi, yani leo tumesumbuka na usafiri wa hili kampuni. Tangia asubuhi bado tuko Dar es Salaam, wakati tulikuwa tunategemea muda hii tuwa tumeshapita Dodoma.
Kwa nini hamkubadilisha gari mapema tangu mlipoona tatizo?
Sisi sasa kusema ukweli, wao ndio walikuwa wanasema kwamba watubadilishie gari, lakini kubadilishwa gari huwa wanaleta kila gari bovu.
Mpaka mnabadilishiwa gari ya pili, mlichukua hatua gani?
Tulichukua hatua ya kufika pale kwa matrafiki ili kusudi tuombe msaada. Msaada wenyewe na wale matrafiki wakatuambia kwamba subirini gari inakuja. Kuja gari la ya tatu tena ikawa na yenyewe ni mbovu, na mpaka sasa tuko hapa. Trafiki ameshamchukua dereva wa kampuni hili, amerudi naye kituoni.
Kwa hiyo nyie mmeamua nini?
Maamuzi yetu sisi tunachoomba watupe gari kampuni jingine au waturudishie pesa yetu ili tuweze kuanza na safari yetu hata kesho. Hata mpaka sasa hivi tuko njaa mama.
Kwa nini hamjala?
Sababu sasa walikuwa wanatupeleka pasipo na chakula.
Kwa hiyo sehemu zote mlizosimama hakuna.
Hakuna huduma ya chakula mama.
Poleni sana. Namtafuta dereva wa gari hii ya Osaka ambayo inaelekea Mwanza, na dereva yuko hapa ili aweze kuongelea tatizo hili. Dereva, habari yako?
Dereva hayupo, ishakamatwa.
Dereva kama
Dereva ishakamatwa.
Huyu ni Konda. Huyu dereva msaidizi. Wewe ni dereva msaidizi.
Ndio.
Tafadhali kaka, naomba uongee.
Nitaongea.
Habari yako?
Sawa, vipi hapa?
Pole na safari.
Asante.
Vipi gari yenu imepata tatizo gani?
Gari imesumbua nani? Cylinder gasket.
Nini?
Gasket.
Naomba uongee kwa sauti kidogo.
Gasket, yeah.
Gasket. Gasket ni nini?
Gasket ni gasket inakaa kwenye nani, kwa compressor.
Kwa hiyo tatizo hili ni la muda mrefu au limetokea?
Limetokea tu sasa hivi.
Hii ni gari ya tatu kama ambavyo wanadai abiria.
Eh.
Je, mmefanya mkakati gani mpaka sasa?
Sasa hivi tumeshapiga simu ofisini, complex inakuja kuwachukua.
Gari gani?
Complex.
Complex.
Eh.
Kwa nini complex na sio Osaka?
Yaani complex ndo asilete kabisa, hatupandi.
Sasa hatuna gari nyingine ambayo
Kwa sababu complex ndo ametushusha mara ya kwanza asubuhi, hatupandi complex.
Wanadai kwamba complex hiyo ambayo mnaleta tena, kampuni ya complex ndio gari ya kwanza.
Complex ndo tulianza kupanda asubuhi, hatupandi. Asubuhi tunapanda ni haya haya, hatupandi.
Sasa tena mnaleta complex hiyo hiyo,
Complex
hapana.
huoni kwamba bado kuna tatizo?
hatupandi.
Complex ilikuwa sio mbovu.
Mimi hela yangu sipandi complex.
Nini?
Hatupandi.
Complex ilikuwa sio mbovu.
Ilikuwa na tatizo gani?
Ilikosa abiria.
Ilikosa abiria na abiria
Ilikosa yani waga ikikosa abiria wengine wanafaulishiana.
Complex hatupandi. Hatupandi.
kwamba
Gari waga ikikosa abiria, waga wana tabia kufaulishiana. Kwa hiyo ile gari ilikosa abiria ndio ikafaulishia akatufaulishia sisi.
Kwa hiyo kumbe complex ndio ilikuwa gari ya kwanza nyie kupanda.
Yeah.
Na baada ya kuwa mmepanda complex ilikuwaje mpaka mkafaulishwa kwenye Osaka?
Sisi tulishangaa gari imesimama haitembei. Sisi tumiza dereva mmoja ikai, mbili ikai, watatu ikai. Mwisho wa siku tunaambiwa wanapandeni humu Osaka. Tunapanda Osaka, vipi inafika huko kwa matrafiki inasimamishwa, wanasachiwa, sachiwa. Mara tunashiwa. Tunaama kidogo tunasimama. Oh, tunaambiwa abiria gari mbovu. Ubovu wake nini? Usikani. Unafanya nini? Haukati kona. Haya. Sasa hatimaye tu nini? Hatimaye turudishiwe nauli au vipi? Tunatoa gari nyingine. Tunatoa gari hii. Naambia tunatumia muda mrefu inakwama yenyewe. Asema tumetoa turudishiwe tena Ubungo. Sasa Ubungo tupate nini?
Sasa mna mpango mkakati gani? Kwa sababu pia complex ni ile ile ambayo iliharibika toka mwanzo.
Complex haikuharibika.
Ila tatizo ni nini? Kwa sababu wanadai kwamba complex nayo ilikuja ndio ilikuja mara ya kwanza.
Toka asubuhi
Baada ya complex ndio ambayo ilitakiwa kuondoka na hao abiria, imeletwa Osaka. Kwa nini complex tena?
Complex haikuharibika. Complex ilifaulisha abiria.
Kwa nini na abiria ndio
Abiria walikuwa kwa wachache dada.
Kama wachache angetuambia.
hawa wote ni wachache?
Hawa wametoka kwenye complex na Osaka.
Lazima tutaongea.
Kulikuwa kuna abiria wa Osaka na kuna abiria wa complex hapo.
Wewe unasemaje kuhusiana na hilo
Ile complete anasema sijui ilikuwa complex.
complex?
Anasema sijui ilikuwa na abiria wachache, ilikuwa na abiria wengi. Na kutoka jana mimi walinikatia tiketi, wakasema wewe ili gari litaingia kutoka huko na ni Mbagala na litaenda mpaka stendi mle, sawa. Nikawaambia mimi niacheni niende nikakate Simiyu kwa sababu na watoto na ninaenda msibani, unaona. Wewe kijana usinani, usibabaike, sisi tupo, unaona.
Complex.
Complex. Mpaka leo tumeingia, alikutembea hata kidogo. Mama huyu aliingia huyu. Unaona, alikatiwa gari la Mtwara.
Yani tofauti, yani dada, wale ni kama matapeli.
Unaona? Yaani kama watapeli. Huyu mama alisema mimi mnanikatia gari la Mtwara wakati nimeelekea huko.
Kwa sababu mimi nilivyofika usiku nimekatiwa tiketi nyingine ya Tandahimba.
Unaona? Tandahimba. Tulikuwa wawili na huyu mama, tukajiuliza hivi tunaenda kukata mikaa. Unaona?
Kwa hiyo
Mimi huyu nilimuuliza kwa nini mnatuchelewesha? Ah, ukishindwa shuka. Unaona, nirudishie huyu nirudishie hela yangu.
ndio kauli zao hizo.
Huna hela. Wafuate wenzio kule. Unaona? Na yule jamaa yule aliyenikatia tiketi sikumuona mpaka leo. Namba yake lakini nayo hapa. Unaona?
Usijali kakaangu, usijali. Ngoja nirudi tena kidogo
Lakini saa hizi na watoto watatu hawajala.
Ngoja nirudi kidogo.
Na nipo peke yangu.
Ngoja nirudi tena kidogo kwa dereva msaidizi. Umesikia malalamiko ya hawa abiria.
Anasema bado kuna ukatatu kidogo hapa.
Umesikia kwamba complex haikuwa na tatizo lakini haikutembea.
Ndio.
Bado hata kibao hatujavuka, yani tuseme pwani tujavuka pwani.
Ilikuwa na abiria. Tatizo
Mimi napata maelekezo kutoka kwa complex.
Tumevuka yani magari kwa yani kwa taa yani mbovu, kwa taa yani mbovu.
Maana complex wanasema kwamba abiria hawatoshi, kwa hiyo tufaulishe abiria.
Kwa hata tumechukua na waandishi habari hapa, tunataka haki yetu itendeke.
Osaka walikuwa na abiria wangapi?
Osaka alikuwa na abiria 15.
Na Complex?
Alikuwa na abiria kama 10.
Huoni kama kuna mchezo fulani mnaocheza ambao sio mzuri?
Sana. Sana dada.
Eh?
Sana.
Kama hivi ambavyo mnafaulisha watu, mnafaulisha watu kutoka basi moja hadi nyingine, kwamba sijui kuna uchache wa watu, sijui kuna vitu gani. Hamuoni kama kuna vitu ambavyo mnapunguza hata uaminifu?
Kama vya ujanja ujanja.
Hakuna mtu ambaye anapenda usumbufu.
Unapenda usumbufu kwa sababu mimi sio kwamba ninataka nikukandie
Kama complex ilikuwa na abiria wachache, sasa nikwambia bwana mimi wenyewe wachache.
Mbona gari zingine zinaondoka na abiria wachache vile vile?
mbele ya watu, lakini tatizo linaonekana lipo kwenu.
Gari zingine zinaondoka na abiria wachache vile vile.
Ndio tatizo kwa kampuni ya Osaka, lakini sio kwamba eti kama Osaka wanapenda ili swala litokee, hapana. Osaka hii swala imefanya, yaani imefanya kuja kama dharura tu.
Ni mara ngapi ambayo magari yenu yanaharibikia njiani?
Mara chache sana.
Mara chache.
Sio
Sasa kama mara mbili kutoka Ubungo mpaka hapa magari mawili yameharibika, huoni kama ni tatizo?
Hilo ni tatizo ndio.
Mnachukulia vipi hili tatizo? Mnalitatua vipi?
Hili tatizo ni kwa nini tushaagiza gari inakuja. Kwa kulitatua ni tumeshaagiza gari inakuja.
Unategemea hawa abiria watafika nyumbani saa ngapi? Wanaoenda Musoma, wanaoenda Mwanza watafika saa ngapi?
Wenyewe tunaona kwenye msiba.
Kesho asubuhi.
Sasa nini?
Wataondoka kesho asubuhi.
Leo kesho asubuhi watafika.
Kesho asubuhi watafika.
Watafika leo sasa ngapi?
Chakula mtawapa au huduma zingine ambazo wamekosa kwa kipindi hiki chote kuanzia asubuhi mpaka sasa?
Nataka niwasiliane na ofisi kule wape chakula abiria.
Abiria watapewa chakula kama ambavyo ameweza kuniambia au kama ambavyo ameweza kujielezea dereva msaidizi wa basi la Osaka, na hivi karibuni au hivi punde basi lingine litafika, japokuwa abiria wanasema kwamba hawanadai kwamba hawataki tena mabasi yao ya Osaka au basi aina ya kampuni ya Mama, habari yako?
Complex. Mama, habari yangu ni nzuri. Yaani mimi ndio ninasema, yaani sijui hata nianzie wapi, hata sio nzuri.
Funguka mama.
Mimi kwanza ninasema hawa madalali wa Ubungo kwanza ni matapeli.
Ni wewe umekata tiketi kwa dalali.
Mimi nimekata tiketi Ubungo kwenye ofisi namba 11. Nimefika pale nikauliza ninataka Kisesa kwa sababu zile ni gari za uhakika. Nikaambiwa Kisesa imejaa. Nikasema nataka Zuberi, wakasema Zuberi haitoki. Leo gari inatoka kesho asubuhi itatoka Kisesa tu na imeshajaa. Nikaambia basi nataka Muno, kuna gari moja sijui Muro sijui nini. Wakasema nayo imejaa. Akatoka dada mmoja kama mimi mwanamke akanambia njoo shoga yangu, naomba nikupe gari zuri, nikupe complex. Nikamwambia complex sitaki. Nishawahi kupanda complex haikutoka, tukafaulishwa kwenye gari moja la Musoma, tukalala Shinyanga. Kwa hiyo ile gari niliichukia. Wakatufaulisha kama hivi. Ile gari niliichukia, sitaki complex. Akanambia basi shoga yangu, kuna gari moja inaitwa Tandahimba mpya. Kitu kimetoka kwenye karatasi, akanionyesha na picha. Maana ilikuwa kabisa napenda raha. Nikamwambia dada, Tandahimba, Tandahimba si gari za kwenda huku njia ya Mtwara? Akanambia hapana, yule tajiri wa Tandahimba sasa hivi gari zake anazipeleka Mwanza. Dada matapeli, afu mwanamke hivyo ninavyokuambia. Nikamwambia basi shoga yangu nikatie bei gani? 40,000. Nikamwambia tano sina na 40, njoo nikupe. Wallahi alinipa tiketi imeandikwa Tandahimba. Akanipa ile tiketi. Nimelala Ubungo. Kila nikienda kuangalia pale ile gari nimeambiwa nitaikuta. Haipo ile Tandahimba. Mwisho mpaka saa 10:20 nikaenda nikamkuta baba mmoja mweupe mweupe kama Mpemba si Mpemba amesimama mbele ya complex. Nikampa tiketi yangu kumuonyesha nataka gari hii. Akanambia gari hii imepata dharura, unapanda humu. Nitamani nilie. Nikamwambia ninapanda complex. Akanambia ndio mama, dharura zipo. Duniani dharura zipo.
Unatoa maoni yako kwa serikali.
Maoni yangu kwa serikali jamani. Kwanza hawa watu wa Ubungo, hawa madalali wa Ubungo wadhibitiwe, sio wa kweli. Wanatuingiza mkenke sisi wanawake na wanaume wamo wanaotapeliwa.
Sio nyinyi tena sisi. Sio nyinyi tu.
Dada, nimeumia roho. Alafu yule dada alinipa na namba yake, nikipiga simu haipokei. Hivi kama mnaitaka ni wapi? Kila nikimpiga, dada nipe namba yako, nikupa namba yangu, wallahi ile gari ni nzuri utalisifu.
Toa wito kwa serikali.
Naiomba serikali isimamie hawa wakata tiketi wa Ubungo ni matapeli, wawaangalie kwa jicho zuri. Wanawaliza waabiria wengi. Sisi tunaokwenda Mwanza na Kigoma ni washamba.
Kwa Kumbe tatizo alipo kwa dereva wala konda. Dereva lipo
Mwanza inaanzia huku huku, tatizo dada linaanzia huku, lakini wale watu wanakula kitu hiki kimoja, kwa sababu ukipewa Tandahimba complex si anakupokea.
Sawa sawa.
Complex huyo anakufaulisha kwa Osaka. Umeona kama watu ni kitu kimoja?
Kwa hiyo ni kama mchezo fulani.
Ni kama mchezo fulani wanatuchezea. Hebu angalia tunavyoadhirika sasa.
Hiyo ni mchezo wa kamari. Hiyo ni kamari tunachezea hiyo.
Ni katika maeneo haya ya Tanita ambapo gari la Osaka limeharibika, hii ikiwa ni gari ya pili toka asubuhi ya saa
Hiyo ni kamari tunachezewa.
Ya tatu.
11,
Na Tandahimba feki ya 4.
ikiwa ni pamoja na gari ya aina ya Complex ambayo ilianza mwanzo kabisa kuwabeba hawa abiria.
Na Tandahimba feki ya 4. Hatukuionyeshwa.
Hii hapa ni Osaka, gari ya pili kuwafaulisha hawa abiria ambao wako hapa toka asubuhi, wako njiani barabarani toka asubuhi, watoto wana njaa, watu wana shida, wamechoka. Na ndio maana tuko sehemu hii ili tuweze kujua mengi kuhusiana na magari haya ya Osaka. Kama wanavyodai abiria wa gari hili ambalo limeharibikia hapa ni kwamba sasa ni magari mawili wamefaulishwa toka ile asubuhi. Wametoa rai kwa vyombo husika vya vinavyohusika na mabasi haya kutoka pale stendi Ubungo kwamba waangaliwe kwamba kuna watu ambao wanafanya mchezo au aina ya michezo mbalimbali ya kuwafaulisha bila sababu ili waweze kupata au kunufaika binafsi. Nikiripoti kutoka hapa eneo la Tanita mkoani Pwani, mimi ni Esther Mandela, Kreal Online.
Huku wakifaulishwa kutoka basi moja hadi nyingine, abiria hao ambao safari yao imekuwa na sintofahamu wamedai kuwa pamoja na uongozi wa kampuni hiyo kudai kuwaletea basi nyingine, lakini wamegoma na kusema hawatohitaji tena kampuni hiyo ya Osaka kuwaletea basi yao. Hali hiyo ilipelekea Kreal Online kumtafuta dereva ama konda wa basi hilo ili kuzungumzia tatizo hilo, ambapo mwanahabari wetu alibahatika kuongea na dereva msaidizi wa basi hilo na kudai kuwa basi ilikaguliwa toka kabla ya safari kumradhi, na kuwa haikuwa na ubovu wowote, ila hilo tatizo limetokea kwa ghafla. Abiria hao wametoa rai kwa uongozi wenye dhamana ya vyombo vya usafiri nchini Sumatra kuwasaidia kufanya ukaguzi wa kina kwa mabasi ya abiria mapema ili kuepukana na changamoto zinazowakabili pindi wanapokuwa safarini, ikiwa ni pamoja na kuwadhibiti madalali wanaokatisha tiketi katika kituo cha mabasi cha Ubungo jijini Dar es Salaam. Mwisho wa habari kutoka Kreal Online TV, ulikuwa nami Esther Mandela. Uwe na